Maadili yanatukumbusha kwamba sisi ni watumishi wa watu na anatutaka tuonekane hivyo kivitendo. Lakini wapo wachache miongoni mwetu wanaojiona na kutenda vinginevyo.
Zijue kazi za polisi na changamoto wanazokabiliana nazo katika kutekeleza majukumu yao kisheria kila siku. Usikose kuangalia na kufuatilia kipindi cha Polisi Wetu Tanzania kila siku za Jumanne saa 11 kamili jioni kutoka hapa Alfatah TV Online pekee.
Assalamu alaikum mtazamaji wa Alfatah TV, karibu tena katika kipindi chetu cha Polisi Wetu ambacho huwa kinakujia kila siku ya Jumanne, na mwendeshaji wa kipindi hiki ni mimi Nuru Mangi. Na leo hapa studioni kwetu kwa mara nyingine tena tupo na mgeni wetu ambaye ni mkuu wa dawati la jinsia na watoto kutoka mkoa wa Kusini Unguja, Inspector Sadiq Al Sultan. Karibu tena Inspector Sadiq.
Asante sana.
Wakati uliopita tulizungumzia kuhusu ulinzi kwa ulinzi jirani, lakini kwa siku ya leo mada yetu ambayo tupo nayo hapa ni kwamba makosa ya udhalilishaji ya kimtandao yanayohusiana na mtandao. Kumekuwa kuna makosa mengi ya udhalilishaji wa kimtandao, watu wamekuwa wakifanya, wengine labda hufanya kwa kujua, lakini wengine hufanya bila kujua. Moja kwa moja kwamba tujue kwamba makosa ya udhalilishaji wa kimtandao ni makosa ya aina gani?
Yes, asante sana ndugu mtangazaji. Hapo awali watu wengi walikuwa wanahisi kwamba makosa ya udhalilishaji yanafanyika physical, kwa maana ya ile ana kwa ana, kwa maana ya yale makosa ambayo yamezoeleka, kwa maana ya kuingiliwa kinyume na maumbile, kubakwa, sijui kutorosha, kupigwa. Kwa maana wananchi wengi walikuwa wanaamini hivyo kwamba makosa ya udhalilishaji ni yale tu ambayo yanafanyika physical, na walikuwa hawaamini au walikuwa hawana hiyo taaluma kwamba kuna makosa ya udhalilishaji yanayohusiana na masuala ya kimtandao au kuna makosa ya kimtandao yanayohusiana na masuala ya udhalilishaji. Kwa hiyo kimsingi sasa hivi tupo katika kuielimisha jamii kwamba yapo makosa ambayo ni ya kimtandao lakini yanahusiana na masuala ya udhalilishaji, na makosa hayo yako mengi sana. Kuna makosa mfano kutuma picha za ngono au picha za uchi au picha chafu. Yako makosa kutuma picha za ngono za watoto, wanaita child pornography. Lakini yapo makosa ya kutuma taarifa za uongo kwa lengo tu la kuchafua hadhi ya mtu. Kwa hiyo yako makosa mengi sana ambayo kimsingi ni ya kimtandao lakini yanahusiana na masuala mazima ya udhalilishaji wa kijinsia na ukatili dhidi ya mtoto.
Makosa haya yanafanyika vipi hususan katika mtandao?
Kama tunavyofahamu kwamba tunapozungumzia makosa ya kimtandao maana yake ni yale ni ile namna ya kuweza kutuma au kupost kitu katika hizo tunaziita electronic devices. Inaweza ikawa ni simu, inaweza ikawa ni kompyuta, devices yoyote ya kielektroniki ambayo kimsingi ina access katika misingi ile ya ufanyaji kazi wa kikompyuta. Maana yake tunasema ikiwa umetuma kule, maana yake wewe utakuwa umefanya hilo kosa la kimtandao ambalo litakuwa kama litakuwa lina taint low reputation, kwa maana linashusha hadhi ya mtu au inakwenda kukalahisha, utakuwa umefanya makosa hayo ya kimtandao yanahusiana na masuala ya udhalilishaji. Na si kila kosa la kimtandao linahusiana na udhalilishaji, hapana. Yako makosa ambayo ni kwa uchache wake, lakini sisi ndio tunasema hayo ni makosa ya udhalilishaji yanahusiana na kimtandao.
Umezungumzia kwamba watu kutuma picha za utupu, lakini pia kutuma video ambazo hazina maadili. Kama mkiwa kama kitengo maalumu sasa cha kuweza kudhibiti masuala ya makosa haya ya udhalilishaji wa kimtandao, hili swala huwa mnachukua hatua gani? Maana watu wengi wamekuwa wakionekana kwamba wanatuma zile picha, lakini bado makosa yanajirudia mara kadha wa kadha.
Nafikiri watu wengi walikuwa hawana hiyo taaluma. Na sisi kama dawati la jinsia na watoto, kazi yetu kubwa nilisema pale awali ni kutoa elimu, watu waweze kufahamu, waweze kuwa na hiyo uelewa kwamba si makosa yale yanayofanyika physical tu ndio yanahusiana na masuala ya udhalilishaji, lakini yapo makosa yanayofanyika katika mitandao ya kijamii nayo yanahusiana na udhalilishaji. Kwa hiyo yanapotokea hayo makosa, basi waje kutoa taarifa kwetu sisi kama madawati ya jinsia na watoto, na sisi tutachukua hatua. Na uzuri kwamba sasa hivi katika jeshi la polisi kipo kitengo kinahusiana na masuala hayo ya makosa ya kimtandao kwa ujumla wake, kwa maana kile kitengo cha forensic, sio? Lakini sisi kama dawati nilivyosema pale awali kwamba Kazi yetu ya msingi ni kutoa elimu, watu waweze kujua kwamba kuna makosa yanayohusiana na makosa ya kimtandao yanayohusiana na udhalilishaji. Kwa hiyo watu waweze kwenda kutoa taarifa pale ambapo kimsingi amefanyiwa hilo kosa, na akija kutoa taarifa basi sisi kama dawati tutachukua taratibu zetu za kipolisi, na sisi tunaweza tukapeleka hilo jambo katika kitengo cha forensic kwa ajili wao ndio wataalamu wa kuweza kufanya upelelezi katika makosa hayo.
Kumekuwa kwamba kuna malalamiko, baadhi ya watu wanasema hata kama wakileta makosa kwamba nimedhalilishwa, wamekuwa wakikutana na mwitikio ambao sio mzuri, kwamba mwingine unakuta analeta malalamiko lakini anaambiwa labda mbona hii kama inaonekana ulifanya wewe. Sasa hii ile inapelekea mpaka wengine kukata tamaa kuleta taarifa kama hizi. Wewe kwa hilo unalizungumziaje?
Niwe tu mkweli, inawezekana kuna baadhi ya maafisa wetu wakawa sio waadilifu, lakini na sisi kwa sababu katika hizi kazi manake upo uongozi. Kwa hiyo kama kuna mtu aliwahi kwenda kutoa taarifa katika dawati la jinsia na watoto lolote lile, au katika kituo cha polisi chochote kile, na akapokelewa tofauti, anaweza kwenda kutoa taarifa hizo kwa kiongozi, kwa sababu kila askari polisi au kila afisa wa polisi ana kiongozi wake, si ndio? Kwa maana ya mimi pale ofisini kuna staff wangu. Kwa hiyo kama alipokelewa na staff wangu na at the end of the day mapokeo yale yalikuwa sio mazuri, anaweza kuja kutoa taarifa kwangu na mimi nikachukua hatua za kinidhamu. Kama alikuja kwangu na mimi pia nikampokea tofauti, anaweza kupeleka hizo taarifa kwa kiongozi wangu. Tumefahamiana vizuri. Kwa hiyo kimsingi niseme tusiwezi kukingia kifua sana, kwa sababu sisi ni binadamu na kila binadamu anakuwa na mapungufu yake. Inawezekana kweli kuna baadhi ya huyo mtu, inawezekana ikawa sio mkoani kwangu, inawezekana katika mkoa mwingine au katika kituo kingine akapokelewa tofauti. Kwa hiyo kama ilikuwa hivyo, maana yake anaweza kutoa taarifa kwa kiongozi na yule mtu akachukuliwa zile hatua za kinidhamu.
Ni njia gani ambazo mnazitumia kuwafikia wale waathiriwa? Maana mara nyingi wanaonekana mtu amedhalilishwa katika mitandao, lakini anakuwa na uoga wa ule kuja kutoa taarifa.
Na ndio maana niko hapa kwamba tunatoa hii elimu sasa kwa jamii waweze kufahamu kwamba haya makosa yapo, na sisi kama Jeshi la Polisi Tanzania, Commission ya Polisi Zanzibar, kama kitengo cha dawati la jinsia na watoto, sisi ndio law enforcers, kwa maana wasimamizi wa hizo sheria. Kwa hiyo pale ambapo kimsingi mtu anahisi kabisa kwamba kosa limefanyika, basi aje kutoa taarifa, sisi tutamchukua maelezo na taratibu nyingine za kiupelelezi la kufungua hiyo kesi itaanza.
Kwa hapa visiwani kwetu Zanzibar, kuna sheria ambayo inasimamia haya makosa ya udhalilishaji wa kimtandao?
Sheria ipo, sheria ni ile ile sheria ambayo inaitwa Cyber Crime Act, ile sheria namba 14 iliyotungwa mwaka 2015 ambayo ilitungwa Tanzania bara. Ile sheria nafikiri sasa hivi kwetu hapa imekuwa drafting na hapa kwetu inatumika. Lakini kwa Zanzibar hatuna specific law kwamba this is a Cyber Crime Act. Kwa Zanzibar hatuna, tunatumia sheria ile ile ya Tanzania bara.
Na haya makosa ya udhalilishaji wa kimtandao yamekuwa yakiripotiwa kama makosa mengine ambavyo yamekuwa yakiripotiwa? Maana ukifika katika dawati la jinsia au katika vituo mbalimbali vya polisi tunakuwa tunakuta makosa mengi, mtu kabakwa, kapigwa. Lakini je, vipi kuhusiana na haya makosa ya udhalilishaji wa kimtandao?
Niwe tu mkweli kwamba bado mwamko wa wananchi au wanajamii bado ni mdogo katika kuripoti haya makosa. Sisemi kwamba makosa haya hayafanyiki. Naamini yanaweza kuwa yanafanyika, lakini mwitikio wa kuja kuripoti hayo makosa umekuwa ni mdogo. Na sisi kama dawati, sisi hatutafuti kesi, isipokuwa sisi tunapokea taarifa baada ya mtu kuona kwamba lile ni kosa, basi kimsingi anakuja kutoa taarifa na sisi tunaanza zile hatua zetu za upelelezi na kuweza kuchukua hatua immediately pale mtu anapokuja kutoa taarifa. Lakini leo hii huwezi ukasema sasa kitengo cha dawati la jinsia na watoto tuanze kupita huko mitandaoni tuangalie nani amemfanyia nini mwingine, hiyo haiwezekani. Lakini kimsingi sisi kama mtu anakuja kutoa taarifa kwetu tunachukua hatua ambazo zinastahili kwa mujibu wa sheria.
Je, hamuoni kama huenda mkitenga yani nafasi ya kuweza kuangalia wale ambao wamedhalilishwa katika mitandao na kuwatafuta, kuwafuata, kuwasogelea kwa ukaribu inaweza ikasaidia kupunguza hayo makosa ya udhalilishaji katika mitandao?
Sasa hiyo maana yake ni jambo la mtu baada ya yeye kuja kutoa taarifa, kama nilivyosema pale awali kwamba sisi hatuwezi kutafuta nani kafanyiwa nini. Simenifahamu eh? Yes. Mtu ambaye anahisi hiki kitendo ambacho kimefanyika kwamba hata haiwezekani, na sisi ndio tunatoa hiyo taaluma kwamba yako makosa hayo ambayo ni ya kimtandao kwa ujumla, lakini makosa ya kiudhalilishaji ambayo yanahusiana na kimtandao yapo. Kwa hiyo mtu akihisi kwamba okay, kwamba huyu mtu ametuma picha za ngono, tumefahamu kutuma picha ya ngono katika mitandao ni kosa kwa mujibu wa sheria, si ndio? Yes. Kutuma picha ya ngono au picha chafu za mtoto, wanaita child pornography, ni kosa. Kwa hiyo sisi tukipata taarifa, yani ni sawasawa kama unavyoona makosa mengine, yani kuna mtu anakuja kutoa taarifa kwenye kituo cha polisi, then ndio sisi watu kama watu wa dawati tunaanza kuchukua hatua. Kwa hiyo mtu akija kutoa taarifa, sisi tutaanza kuchukua hatua. Lakini leo hii huwezi sasa ukasema unaanza wanaita nini? Wanasema electronic patrol, sio? Kufanya hizo patrol katika mitandao na nini. Nafikiri kipo kitengo hicho nilichokuambia cha forensic ambao wao ndio kazi yao kubwa hiyo. Simenifahamu eh? Kwa hiyo sisi kazi yetu kubwa ni kutoa elimu, na kama mtu anakuja kutoa taarifa kwetu, basi sisi tunachukua hatua kuanzia hapo.
Je, mtu huyo ambaye unasema anakuja kutoa taarifa, kuna ulazima lazima awe yule mtendewa wa tukio au hata shuhuda wa tukio anaweza akaleta taarifa?
Taarifa anatoa mtu yoyote. Taarifa anatoa mtu yoyote. Yes, ni sawa na makosa mengine, kwa sababu kuna baadhi ya makosa, hata hayo makosa mengine ambayo ni ya kawaida, mfano mtu amepiga mtoto, si ndio? Wewe jirani umeshuhudia fulani anapiga mtoto wake kupitiliza, anakwenda kutoa taarifa mfano kwa share, au anakwenda kutoa taarifa kwenye kituo cha polisi au kwenye madawati. Alikadhalika katika makosa haya ni the same. Kwa hiyo mtu akiona, sio lazima awe ni yule yule victim au yule yule aliyefanyiwa, hata yule mtu mwingine ambaye alishuhudia, basi anaweza kuja kutoa taarifa na sisi tukachukua hatua za kisheria.
Kumekuwa kunaonekana kwamba hata mashuhuda ambao wamekuwa wakitoa ripoti juu ya makosa mbalimbali hususan makosa ya kimtandao, nao baada ya muda huonekana na wao kuingizwa katika makosa kama yale. Mtu anapokuja kutoa taarifa huwa mnamthibiti au mnamsaidiaje ili na yeye kujilinda kutokuingizwa katika matukio kama haya?
Hapana, sio kweli. Yaani yule mtu anayekuja kutoa taarifa mara nyingi anakuwa ni shahidi, kwa sababu yeye labda ndio alikuwa for the first instance ameshuhudia hilo tukio, sio? Kwa hiyo yeye hawezi kuingizwa katika, tunasema hawezi kuingizwa katika huo msiba, hawezi kuingizwa katika hiyo shida. Sidhani kama kuna matukio ya aina hiyo, lakini mimi ninachofahamu, kama kuna mtu anakuja kutoa taarifa kwenye kituo cha polisi au kwenye dawati la jinsia na watoto, yeye atakuwa ni miongoni mwa mashahidi, kwa sababu yeye atakuwa anafahamu mambo mengi kuhusiana na lile tukio, lakini sio yeye kumhusisha tena kuwa ni miongoni mwa wakosaji. Hiyo sio sahihi.
Lakini watu wamekuwa wakipata uoga pia, lakini kuja kuripoti matukio kama haya kutokana na swala kama hilo la huenda nikahusishwa au fulani alihusishwa baada ya kwenda kutoa taarifa.
Nafikiri hayo ni maneno tu ya mtaani ambao watu wengi huwa wanadanganyana kwa sababu hawana uelewa wa masuala mengi ya kipolisi au masuala mengi ya kisheria. Yes, lakini kama mtu umekwenda kutoa taarifa kama msamaria mwema, sioni kama kuna sababu ya yeye kuhusishwa katika tukio hilo. Otherwise kama kutakuwa na upelelezi ukafanyika ukaja ukabaini na yeye alishiriki kwa namna moja au nyingine, hapo sasa anaweza kuhusishwa.
Ngine.
Lakini kama totally ya kushiriki kwa namna moja au nyingine, manake hawezi kuhusishwa. Sisi polisi tuna akili sawa sawa, tuna akili timamu, sio? Unafahamu this is right and this is not right. Kwa hiyo katika hilo nafikiri haiko hivyo, labda ni baadhi tu ya watu hawana uelewa wa kutosha katika masuala ya kwenda kutoa taarifa katika vituo vya polisi.
Wanaposti labda habari katika peji za udaku wamekuwa wakionekana kwamba kuwa huru Kuposti taarifa zozote bila kuwa na uoga. Je, watu kama hao huwa mnawachukulia hatua gani ili kuepusha labda haya matukio kuendelea kutokea, kwa sababu wao ndio imekuwa imeonekana kwamba ni chanzo au chachu cha matukio haya ya udhalilishaji wa kimtandao kuendelea kuonekana katika mitandao ya kijamii?
Mfano kuna kosa linaloitwa cyber stalking. Kwa Kiswahili niseme kwamba ni kutuma taarifa za uongo au publication of false statement, sio? Kutuma taarifa za uongo katika mitandao ya kijamii ni kosa. Sawa sawa, eh? Sasa kama nilivyosema pale awali, inawezekana mimi nikatuma taarifa zinazokuhusu wewe ambazo ni taarifa za uongo kabisa, lakini mwisho wa siku wewe ukawa umechukulia poa. Yani shida ya watu wengi yale maswala wanachukulia kama si sehemu ya makosa, yani si kama naeleweka vizuri, wamechukulia kama ni trending, yani mtu Kiswahili chake sipati sana, yani ni kama ni kutengeneza umaarufu, yes,
Umaarufu, kujiongezea nafasi katika biashara.
yes, vitu kama hivyo. Yes, sasa mtu anachukulia kama kawaida hivi, lakini kutuma taarifa za uongo dhidi ya mtu fulani, hilo ni kosa kisheria. Sasa mtu akihisi kwamba kuna taarifa zimepostiwa au zimetumwa katika mitandao ambazo kimsingi si za kweli, simenifahamu, anaweza kuja kutoa taarifa kwenye vituo vya polisi au kwenye dawati la jinsia na watoto, na sisi tukachukua hatua. Shida ya watu wengi wanachukulia tu kawaida kawaida. Sasa kama nilivyokuambia pale awali, sisi hatuwezi kutafuta makosa, simenifahamu eh? Sisi tunazuia, na ndio maana tunatoa hii elimu kwamba watu sasa waweze kufahamu kwamba kutuma hizo taarifa za uongo, si kufanya nini, hayo makosa yako mengi sana yamezungumzwa kwa mujibu wa ile sheria, ni makosa. Kwa hiyo watu waachane na hizo tabia sasa, watu tuweze kuishi katika misingi ambayo kimsingi inataka tusiende kinyume au tusikiuke hiyo misingi ya kisheria.
Takwimu zipoje katika makosa haya ya udhalilishaji wa kimtandao?
Katika hilo niwe tu mkweli kwamba kwa mujibu wa nafasi yangu sina mamlaka ya kuzungumzia takwimu ya in such. Mwenye mamlaka hayo ni kamanda wa polisi mkoa au mkuu wa upelelezi mkoa, kwa maana afande RCO. Lakini ninachokifahamu mimi kwamba makosa haya ya kimtandao ni machache sana ukilinganisha na yale makosa ambayo jamii imeyazoea.
Nimezoea.
Yes, kwa maana hayo si kutorosha, kubaka, kulawiti, kuingilia kinyume na maumbile, ukilinganisha na makosa hayo ya udhalilishaji yanayofanywa kupitia mitandao ya kijamii au kupitia mitandao, ni makosa machache sana, niwe mkweli katika hilo. Lakini kwa takwimu pase, mwenye mamlaka ya kuzungumzia hiyo ni kamanda wa polisi mkoa.
Inaonekana kwa maelezo yako kwamba matukio haya kuripotiwa ni machache sana.
Yes, ni kweli machache.
Sasa je, elimu mnaitoaje au mnatumia njia gani katika kutoa elimu ili kuwafikia wahusika au wananchi ambao wamekuwa wakipitia makosa kama haya au ambao wamekuwa wakitendewa makosa haya?
Sisi tunajitahidi sana, hata mimi binafsi najitahidi sana na wenzangu ambao tuna hiyo taaluma na sisi tunatoa kwa wenzetu kwamba hayo makosa yapo, lakini bado nafikiri uelewa wa watu au labda ile elimu bado haijatembea sana. Watu wanafahamu sasa hivi kwamba mtu akibakwa anakimbilia kwa sheha, anakimbilia kwa mratibu, anakimbilia kwenye dawati. Lakini nafikiri bado watu hawajaelewa sana. Nafikiri watu hawajaelewa kwamba kuna makosa ya aina hii. Yes, kwa hiyo tupo katika namna ya kuweza kutoa elimu kwamba hayo makosa yapo na yakitokea basi waende kutoa taarifa kwenye madawati ya jinsia na watoto ili kuweza kuchukuliwa hatua wale ambao kimsingi wamewadhalilisha kwa namna moja au nyingine.
Unadhani kwa nini watu wamekuwa hawana mwitikio juu ya makosa haya ya udhalilishaji wa kimtandao hali ya kuwa imekuwa ikionekana yakitokea kila siku? Kwa sababu tumekuwa tukipitia mitandao ya kijamii na kuona matukio mbalimbali yamekuwa yakipostiwa.
Mimi nafikiri labda kwa maoni yangu binafsi, labda sababu kubwa mbili. Moja, bado wengi hawajawa na huo uelewa, lakini jambo la pili, watu wengi wamekuwa kama wakidharau hivi, yani wanachukulia kama sio issue sana. Yani watoto wa mjini huwa wanasemaga kuchambana, yani wewe ukituma kitu kinachonihusu mimi kikanisumbua kwenye nafsi au kikanikera, na mimi kesho nakutafutia timing Natuma kinachokuhusu. Kumekuwa kama na hizo back to back, sio? Yes, lakini watu wengi nafikiri wanahisi kama kawaida hivi ni ile namna tu ya kutafutiana kiki na kuweza kutengeneza majina, kuwa mtu labda ana jina kubwa sana hapa mjini na vitu kama hivyo. Yes, sababu nafikiri labda kubwa ni mbili. Hiyo moja, bado nafikiri watu elimu haijawaingia hasa kuhisi kwamba hayo makosa yapo, lakini wengine wanachukulia poa tu kwa ajili ya kuweza kutafuta labda hizo kiki na vitu vingine.
Je, unadhani jamii kuendelea labda huenda kushadadia au nini tuseme kuwapa nafasi, au ukikuta kwamba mtu kaposti, mtu ana comment pale, inaweza ikawa hii ni sababu pia ya haya makosa kutokupewa kipaumbele sana, kwa sababu jamii wamekuwa wameonekana wakipenda mambo kama haya. Tukipita kwenye mitandao unakuta na mtu pia anaongezea kuongelea kile kitu ambacho mtu kaposti.
Mimi nafikiri kwamba kimsingi si kwa maana ya watu wanashadadia sana, labda inategemea na mazingira ya hilo tukio lenyewe, sijui, lakini mimi nahisi kwamba hakuna haja sasa, na mimi niseme tu kwamba hakuna haja ya mtu kuweza kupiga, kwa sababu shida inakuja moja, na hili issue inakuja kwamba watu wengi sometimes wanaweza wakawa mtu anajipiga mwenyewe, kitu ambacho mimi sikikubali sana, kwamba anaweza akajipiga mwenyewe picha akiwa labda yuko mtupu, akataka kumtumia either boyfriend wake au girlfriend wake. At the end of the day akakosea, akatuma kwenye WhatsApp group au vyovyote itakavyokuwa, au sometimes unakuta mtu alijipiga mwenyewe, simu ikaharibika, ikaenda kwa fundi, simefahamu, akatotoa ma password, fundi akaja akaona, zika viral, yani zikatembea huko kwenye mitandao.
Mitandao.
Yes. Kwa hiyo niseme tu, nichukue fursa hii kwamba kuambia jamii kwamba kuna mazingira mtu anaweza akadhalilishwa, lakini yako mazingira mtu anaweza akajikuta anajidhalilisha yeye mwenyewe. Hakuna haja ya kujipiga picha hizo za utupu. Hakuna haja ya kuweza kurekodi wakati mko faragha. Yes. Kwa hiyo mimi binafsi sioni sababu ya kuweza kufanya hivyo, lakini kimsingi hakuna haja ya kuweza kufanya hayo, na mwisho wa siku utaweza kujikuta hizo unajidhalilisha wewe mwenyewe au mtu mwingine anatumia hiyo kama fursa ya kuweza kuzalisha au kuweza kupata kitu chochote kile.
Okay. Sasa unaiambia nini jamii juu ya madhara ya udhalilishaji wa kimtandao?
Madhara yako makubwa sana. Tumeshuhudia watu wakijiua, tumeshuhudia watu wakipoteza kazi, tumeshuhudia watu ikishusha, yani ile ikishuka ile hadhi yake mtu. Yani assume tu leo hii wewe ni mtangazaji, mtu ambaye unafahamika hapa kisiwani kwetu Zanzibar, Tanzania kwa ujumla, alafu kesho tunaona video yako inatembea kule mitandaoni. Yani uwezi yani sijui labda uwe na moyo mgumu kiasi gani, uwe una moyo ule wa kuweza kutembea huko kwenye jamii huko. Sijui nifahamu eh? Yes. Lakini pia watu wengi baada ya kutokea hizo video kutembea na vitu wameattempt hata kujiua. Lakini pia kuna baadhi ya watu wamepoteza hadi ajira, wamepoteza hadi kazi. Kwa hiyo athari iko kubwa mno, yani kuna athari nyingi kuliko faida. Yes.
Wewe unaiambia nini jamii juu ya athari ambazo zimekuwa zikiendelea juu ya makosa haya ya udhalilishaji wa kimtandao?
Hakuna haja ya kufanya hayo. Hakuna haja wala hakuna sababu. Kama unahisi wewe unapenda kujiangalia, basi kule mfano washroom weka vioo, kuna weka vioo vikubwa, jiangalie wewe mpaka uchoke. Simenifahamu eh? Lakini hakuna haja ya wewe kuweza kujipiga picha ukatuma kwa mtu ukafanya nini. Kama mtu amekumii sana kwamba ndio nataka sio nitumie picha, mwambie tuma nauli. Tuma nauli. Tuma nauli mimi nakuja. Simenifahamu vizuri eh?
Atume nauli.
Tuma nauli mimi nakuja. Sio tunafahamiana vizuri kama mtoto wa kike. Si unajua kuna ile sijui nimekumii sana, sijui vitu gani, mambo yale ujana ujana yale. Mwambie wala sio issue. Simenifahamu eh? Mwambie atume nauli, nenda atakuona hivi physical. Simenifahamu eh? Lakini sasa ukituma kule shida yake, na siku hizi kuna wao wanaitwa mahaka.
Kweli.
Kuna watu yani kuchezea hiyo hizo electronic devices ni wataalamu. Kuna watu wana bachelors, kuna watu wana masters, kuna watu wana PhD. Utawaambia nini katika hayo maswala?
Umenifahamu eh? Yes. Kwa hiyo hakuna haja ya kufanya haya. Kama nilivyosema, sisi kama dawati la jinsia na watoto tunaishi katika nadharia ya kuzuia. Yaani tunaamini kwenye kuzuia.
Kuzuia.
Yes, na ndio maana niko hapa kutoa hii elimu kwa jamii kwamba hakuna sababu ya kuweza kujipiga picha, hakuna sababu ya kuweza kuchukua video. Simenifahamu vizuri? Watu waishi katika misingi tu ya kawaida, mambo mengine yaendelee ili kuepuka kujidhalilisha au kuweza kudhalilishwa na mtu mwingine.
Vijana wamekuwa wakionekana hasa kuathiriwa na hili swala la udhalilishaji. Unawaambia nini? Maana japo mmekuwa mkiendelea kutoa elimu sana, ila bado wamekuwa wakionekana wakiendelea kutenda makosa kama haya.
Niseme tu kwamba wanapaswa kuacha haya mambo. Yes, wanapaswa kuacha kwa sababu haya ni makosa ya kijinai kama makosa mengine. Yes, mtu ambaye kutuma, simenifahamu eh? Yes, afu ile kitu kikaenda, manake kule wewe umeshafanya kosa. Yaani wewe unaweza ukahisi kwamba umemtumia mtu, lakini at the end of the day wewe unajikuta umeingia katika shida. Kwa hiyo haya makosa ya udhalilishaji yanayohusiana na kimtandao ni makosa ya jinai kama makosa mengine. Kwa hiyo watu sasa waweze kuachana na hiyo tabia kwa sababu hakuna faida. Unajua mtu unapotaka kufanya kitu ili kuweza kupima hiki ni kizuri au kibaya, unapima kina faida au hasara. Ukiona kina hasara nyingi, maana yake hicho kitu hakifai.
Hakifai kweli.
Yes, unaachana nacho. Kwa hiyo mimi ni shauri tu kwamba vijana wenzangu, hata wale wadogo ambao tumewazidi, hata wale watu wazima ambao kimsingi wao wametuzidi umri, hakuna sababu ya kufanya hivyo. Yes, wala yani mwisho wa siku itakutia kwenye shida, wala haiwezi kukuzidishia chochote. Na kimsingi watu pia waache kuchafuana huko katika mitandao ya kijamii.
Mitandao.
Yes, mitandao ya kijamii haisaidii chochote. Mitandao ya kijamii itumike kama fursa ya kuweza kuwaongezea watu kipato, na tunaona watu wanaposti kazi zao, watu wanaposti taaluma zao kama madaktari, kama sijui watu wale ambao wanazalisha au wajasiriamali, na watu wanapata maisha. Yes, sasa sioni sababu ya wewe watu wanaposti mfano biashara ya magari na mtu anapata faida, wewe ukatuma mwili wako ili upate nini? Si tunafahamiana vizuri? Yes, mimi sioni sababu ya kufanya hivyo. Watu watumie mitandao ya kijamii kwa ajili ya kujipatia manufaa zaidi kuliko kujizalilisha.
Mi nishukuru sana kwa elimu hii ya udhalilishaji wa kimtandao, maana vijana wengi tumekuwa tukionekana kwamba tunaathiriwa sana na haya makosa ya udhalilishaji wa kimtandao, huenda kutokana na mihemko yetu, lakini pia kutokana na mazingira na hali halisi ya dunia inavyoenda sasa hivi kidijitali.
Asante sana. Sahihi.
Mi nashukuru sana na nadhani hata kijana ambaye anatizama kipindi hichi atakuwa amejifunza kitu na amejua kwamba madhara ni yapi na faida ni ipi na nini afanye katika mitandao, nini asifanye.
Asante sana.
Mimi nikukaribishe tena na tena na tena.
Asante sana.
Na mtazamaji, na hicho ndicho kipindi cha Polisi Wetu, na kwa siku ya leo tulikuwa tupo na mgeni wetu ambaye ni Inspector Sadiq Al Sultani. Huyu ni mkuu wa dawati la jinsia na watoto kutoka mkoa wa Kusini Unguja, na kwa siku ya leo tulikuwa tuna mada yetu ya makosa ya udhalilishaji ya kimtandao. Na ametuambia kwamba hakuna faida yoyote ya kuweza kufanya makosa ya udhalilishaji wa kimtandao, hususan kutuma picha za utupu, video zisizokuwa na maana, bali tutumie mitandao ya kijamii ama tutumie mitandao yote kwa ajili ya kuweza kujinufaisha kwa namna moja ama nyingine, hususan katika kujiendeleza kimasomo, maana siku hizi watu wengi wanasoma kupitia mitandao, lakini pia biashara na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini pia ametusii vijana kuacha kupiga picha za utupu na kutumiana au kutuma katika mitandao ya kijamii. Niseme asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Mwendeshaji wa kipindi hiki ni mimi Nuru Mangi. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kijacho. Asante na nikutakie utazamaji mwema.
Na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali. Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Alfatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlfatahTV Online, dira ya umma.